Welcome to Kokos TV, number one African Online TV, ambapo leo niko hapa ku hang out na msanii mmoja ama comedian ambaye ametoka sehemu hizi za Nandi, na ni comedian ambaye labda tunamjua sana kwa kama majina zake ambazo ni Kipseon Arap Manyur, lakini labda atuambie majina yake kamili, na make sure unaendelea kusubscribe pale kwa Kokos TV Kenya, ni follow pale kwa kila mahali, kila mahali kwa social media ni Kokos TV Kenya. Make sure una follow, make sure una like, make sure una subscribe. Then anytime nikiweka story yote ile utaweza kuangalia ama utaweza kuipata ile story. So moja kwa moja ningependa kuongea na yeye aniambie story yake, ameanza wapi na kwanza majina yake kamili ni nani, juu wengi wetu tunamjua tu kama Kipseon Arap Manyur na labda hujui jina yake kamili kwa yule mtu mtazamaji wa Kokos TV Kenya. So labda tungeanza hapo, tuanze majina kamili ni nani, ambaye iko ID yenye mtu sasa akikutumia M-Pesa anaweza kupata vizuri sana.
Hapo kwanza kwa M-Pesa penye umesema nime underline hapo, imekuwa underlined. Basi naitwa Vitalis Kemei, jina langu kabisa ni Vitalis Kemei. Yes, na jina ya usanii ni Kipseon Arap Manyur.
Okay, hii jina ya Kipseon Arap Manyur ulitoa wapi ama okay, ilitoka wapi jina hasa?
Wakati tulianza kufanya hii kazi yetu ya Kipseon, wakati nilianza, tulianzia kitu ya census, tulianzia clip ingine ilikuwa ya census. Kulikuwa na wakati huo ilikuwa wakati wa census, so ikawa sasa tukashoot kitu ingine ya ku reflect mambo na census na vile wakale wana hawataki kuhesabu watoto nini. So vile walianza tu kuniuliza jina, hiyo jina tu ikakuja tu, nikasema naitwa Kipseon Arap Manyur, sijui hata ulitoka wapi. Because hiyo wakati nilikuwa mdogo kuna mzee alikuwa anaitwa Kipseon. Na Arap Manyur huwa inanisoundia funny. So nikaamua tu niseme Kipseon Arap Manyur. Yeah.
Okay, tuambie sasa story yako kamili, umekulia wapi, umeanzia wapi, umelelea wapi? Na wapi ulijulia kwamba we ni comedian ama wapi ulijua kwamba unaweza fanya comedy?
Asante sana, asante sana Kokos. Wakati ikiwa mdogo mimi nilikuwa tu na comedy. Kwanza nikianzia baba yangu mzazi the late amelala, alikuwanga comedian. Hata tukiwa nyumbani, tukiwa wadogo, baba yetu angekuchekesha mpaka uanguke. So hiyo ni kama kitu kwanza na naweza sema nili inherit from my father, iko kwa damu. So hata mimi wakati nilikuwa mdogo nikiwa shule I was ever funny. Wakati hata nilikuwa primary tukienda break time ukiangalia tu penye watoto wamekusanyika, walimu walikuwa wamejua hivyo, penye watoto wamekusanyika kwa break time, anajua tu Vitalis yuko pale pale. So nilikuwa tu hiyo ilikuwa kwa damu yetu, na nilikuwa napenda comedy tangu nikiwa mdogo. Yes.
Mwaka gani ama okay, wapi hasa ndio ulianza sasa ukaona sasa nataka ni focus kwa comedy kama ni kazi sasa. Juu sasa sasa unafanya kaa job. Najua sasa unafanya kama kazi.
Yes.
Ni lini ulianza sasa ukasema, "Hey, I have to do kama kazi sasa"?
Yes. Kwanza kabisa nilianzia kama MC, eh? MC because I used to crack jokes. Sasa hiyo ku crack jokes hiyo ikaandamana na mambo ya UMC. Wakati umepata mkutano, wamekutana, uongee kidogo, alafu crack hiyo joke, watu wanacheka, wanataka kuisha. So nilianza kabisa kujua kwamba nitaweza kulia. Kuna rafiki yangu na nitaweza mtaja, manake yeye ndio aliniambia hii talanta yako utaweza kulia pesa. Jamaa anaitwa Luka Meli, anatoka kwetu. Mimi, originally mimi natoka Jemnowet Kabiyet. So huyu jamaa alikuwa ameenda, ni askari polisi. Alikuwa ameenda peacekeeping huko, ilikuwa Bosnia, I think it was Bosnia. So wakati wa kurudi kwa homecoming yake, mimi nikaselectiwa tu kwa kijiji, nikaambiwa wewe ndio utakuwa MC ya hiyo kukaribisha huyu jamaa, na nikafanya vizuri sana mpaka huyu jamaa akafurahi bwana, akafurahi, nikapewa zawadi ya kikombe kubwa. Naona kikombe ya chai hiyo kubwa yenye inaweza toa class tatu, nikapewa hiyo. Na huyu jamaa jioni tukifanya analysis ya vile sherehe ilikuwa, akaniambia hii talanta yako utaweza kulia and you can translate it to money. Ukuja ufanyie mtu function, hata baadaye tena alinipatia ka 1,000. Akaniambia hii kazi utaweza fanya ni vizuri sana. So nikaanza kweli kufikiria si kitu nitaweza kulia. Nikaanza kutafuta tafuta kazi sasa. Najua hapa saa hizi penye tuko tunatafutwa, lakini wakati ile nikaanza kutafuta kazi. Kukiwa na sherehe naambia mtu nitakuja tu kufanya MC, hata volunteer kwanza. Na ukifanya volunteer watu wafurahi, mtu atakupea ka blanketi, ka sheet, Ka 1,000, ka 500, yeah. Na nikaanza tu hivyo. Ilikuwa 2000 and, tukiongea na ule jamaa ilikuwa 2002 ama ilikuwa 2003. Nikaanza from 2004, 2005 na kuja mbele kujijenga kwa hii field. So kitambo ifike kitu 2008, 2010 nimejulikana. Yeah. Ndio nikaanza sasa kukulia mambo ya comedy.
Okay, the first comedy ama the first nini, the first clip ambayo ulirecord, sasa ukaona yenyewe kumbe naweza fanya, juu at that time umeambiwa fanya lakini bado hujarecord anything. So the first clip ambayo ulirecord ukaona na hii imelipuka na kila mtu ameifurahia na kila mtu ameireceive vizuri.
Yes. In fact, kurekodi kabisa niliwacha. As in, ilichukua muda ndio nikaanza kurekodi. Naye mambo ya dijitali haikuwa imekuja. You know, before digital, before hii mambo ya dijitali sana nilikuwa nimekuwa kwenye Citizen. Nilikuwa kwanza kwa KTN, ka kipindi kingine nilikuwa naitwa The Ultimate Challenge. Na hapo haikuwa inahusikana sana na comedy, but niliingiza comedy zangu pale kiasi kiasi tu, kidogo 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 kidogo. Sasa wakati hiyo mambo ya masimu hii digital hii haikuwa imekuja. So nikaanza hapo kuona nitaweza record. Naye sasa wakati hii masimu smartphones imeanza kuwa mingi mingi kidogo. So ya kurekodi ya kwanza kabisa ni I think 2018 December, no, 2019, wakati wa census nilikuwa nakwambia. Ya census tu hiyo ndio tukarekodi, nikarekodi kidogo, naambia tukarekodi na rafiki hivi, ikatoka smart. Tukaanza kukulia because hiyo idea ilinikujia wakati nilikuwa kwa Viusasa. Kwenye Citizen nilikuwa kwa Viusasa kwanza. That is sijui 2017, 2018, alafu tukamalizia. Sasa ndio nikakuja sasa kufikiria hata mimi vile Viusasa tumemalizana program na Viusasa, ndio nikakuja kuanza hiyo. So nikaweka hiyo clip ya kwanza ya census na ndio ikashika vizuri sana.
Okay, umenikumbusha kuhusu Citizen na KTN. Impact gani ambayo ulipata baada ya kufanya kazi na Viusasa na maybe na KTN?
Yes.
Impact gani ulipata ama, okay, ili create your audience kwa njia gani?
Yes, aha. Kama kuna penye nilijengeka kabisa. Penye nilijulikania sana kwanza, kabla hata sijaanza hii ma clips, nikwambia mambo ya UMC. Ilikuwa UMC mimi naua, nikipewa kazi ya MC ilikuwa naua kabisa. Hata saa hizi mpaka bado saa hii naua. So wakati niliingia sasa kwa Viusasa, nikaingia kwa Inspector Mwala, nikaingia kwa hizo, ikanichenga mbaya sana. Nikipita tu kwa street, "Oh, si huyu jamaa anakuanga kwa Viusasa? Si huyu ndio Teacher Kimnai?" Kwa Viusasa alikuwa anaitwa Teacher Kimnai. Kidogo kwa Mwala nikaitwa OCPD, nilikuwa OCPD kwa Inspector Mwala. Kidogo sana nikakuwa kwa Baba Shirandula kama manager. So wakati moja, hii ilikuwa wakati moja hiyo. Wakaanza, nikipita tu mahali, "Ah, si huyu jamaa, oh, si huyu jamaa," you know that. Hata wakati napewa kazi kama MC, nasema, "Hujuangi huyu jamaa mwenye anakuanga kwa Viusasa? Hujuangi huyu jamaa mwenye anakuanga kwa Inspector Mwala? Huyu huyu mwenye alikuwa na Papa," you know. Ikanichenga. Yeah, ilinichenga sana. Yeah.
Okay, kwa ule mtu labda anatazama hapa, labda haelewi mtu kuingia Inspector Mwala ama kuingia kwa Viusasa, kuna procedure ama kuna ile bidii lazima uweke. Kuna ule kijana anatazama pale, anataka amuke kesho ajipate kwa Inspector Mwala, ama anataka amuke kesho ajipate kwa Viusasa.
Yes.
Ama kwa zile platform ambazo ziko zenye zinahusika na maplay. Na labda hata haelewi procedure, ulifikaje pale, wewe ulifika aje, ulianzia wapi ndio ukafika pale, ukajulikana mpaka ukachukuliwa mahali pale.
Yes.
Labda uelezee tu story yako kafupi kuhusu vile ulifika hapo, na nani alikugundua ama nani alikuja akakwambia, "Okay, kuja Inspector Mwala, kuja Viusasa, tufanye kazi pamoja."
Yes, yes. Kweli. Nilikwambia safari yangu nilianzia mbali kidogo ya UMC. Nitaongelea specifically ya UMC. Nilianzia mbali. Because nilifanya, hata nafanya function ya wakubwa wako, nafanya function yenye watu wengi wako, ninaenda mpaka Nairobi, as in, niligrow pole pole, nilianzia village, baada ya village nikatoka kidogo neighboring village, baada ya hiyo district, baada ya hiyo county vile imekuja, baada ya hiyo ninaenda hata kwa kabila zingine, sio ati kwa Wakale peke yake ndio nafanya UMC. So katika hiyo hali nikajulikana. In fact, kama kuna mtu hakupitia hii mambo na auditions, kufanyiwa audition ama kwenda theater, si kwenda.
Ni vile tu waliniona. Then kwa hii kazi nataka uweke bidii na uweke discipline. Discipline is the key. Discipline is the key. Then uangalie na ujue region penye uko inafaa ufanye namna gani, especially kazi ya UMC. You know, sometimes kuna vijana wataweza fanya, sisemi vijana, hata ma MC wengine wataweza fanya kitu yenye sometimes itaenda kinyume na labda mila ama desturi ya penye huko. So mimi nilijaribu sana kuirekebisha, nikiambiwa hapo hujafanya vizuri, hapo utakuwa umeruka mpaka kidogo, mimi narekebisha haraka kabla haijaenda mahali. So I tried my, nilijaribu kufanya kabisa penye inatakikana mpaka nikajulikana. So ndaweza ambia vijana wenye wanapenda kuact, ya kwanza kabisa, kwanza hii ni talanta, eh? Uwe na talanta. Hiyo lazima. Na hata kama, you know, kuna mtu mwingine yenye sio talanta, but ataweza aileta mpaka ikue kama talanta. So kama yangu kwanza iko kwa damu. Hiyo mimi najua kabisa iko kwa damu because niki act, I'm not training, I'm not, si ati nitajiprepare. Kwanza nikwambia kwa hiyo jina yangu vile ilitoka, sikujiprepare ama sikupanga nitasema hii jina. Ilikuja tu kwa mdomo na nikasema tu, nikuja kwa akili na nikasema tu direct, na ikakuwa funny mpaka hata penye wenye walikuwa na shoot kama nyinyi sasa vile tuko hivi, wakacheka kwanza mpaka tukakata kamera because the funny name. So hii saa zingine iko kwa damu. Alafu mwenye umeamua kufanya hivi, hiyo pia uwe discipline, ufuate, I mean, si ati kufuata vitu mingi, ni ile tu wewe mwenyewe uwe discipline, jaribu kujua kwamba ufanye tu research tu kidogo kwa hii penye uta act. Kama kuna kitu unataka kusema, useme kitu yenye watu wakiona ni kama ukweli. You know, it's like a reality. Sio iwe drama tu ya kama ya shule ya wanafunzi yenye unaona hii ni drama. Yeah, most of my clips nikifanya watu wanasema ni ukweli. Wanadhani ni ukweli ya ukweli. Tuliacting siku ingine na Arap Uria hapa tu kwangu. Huyu jamaa anaitwa Uria huyo. Tuka act ingine yenye alinikasirisha mpaka nikatoa panga. Jamaa ati alishtuka akadhani imekuwa ni ukweli. The way I reacted, you know, na nimekuja na panga, nimetoa macho, you know, mpaka jamaa akaniambia siku ingine tusiact na wewe ya kushika silaha. Ati utaweza kugonga mtu ya ukweli, but hiyo ni acting. So nawaambia vijana, hii ujichenge pole pole. Haiwezi kuja haraka. You know, sometimes nasikia vijana wengine wanataka kusema, "Mbona yangu nikifanya haikuji?" Inakuja. Inakuja. Ile yangu tulianzia views, sijui views 30 ama ilikuwa ngapi. Na tunafurahi sema, "Ah, this is good. 30." Kutoka kidogo, oh, 70, oh, 100, you know, unajichenga pole pole. Unajichenga pole pole. So that is it.
Okay, hujanijibu Inspector Mwala, nani alikugundua ama nani alikuingiza pale?
Oh, yes. Oh, yes, kweli, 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 kweli. Oh, kumbe nimeenda kando kidogo. Kwa Inspector Mwala, somebody recommended me. Mwenye aliulizwa tu, sababu walikuwa wanataka comedian from the region. This is Kalenjin land. Wakasema tunataka the best comedian. So nilipigiwa simu na mtu tu, na ingawa hata sikujua ni nani. Nikapigiwa simu, natakana uende audition. Sio Inspector Mwala, acha tuanze na Viusasa. Kwa Viusasa ndio nilienda audition. The only nini yenye nilienda kwa audition ni ya Viusasa. Walikuwa wanataka mwalimu ya Kikale. So nikaenda huko, si nikachapa mbaya sana mpaka wakadhani mimi ni a professional teacher. So out of watu wenye walikuwa wengi sana, nikachaguliwa. Tulikuwa na kina profesa, hii profesa moja ya Wakalei, Profesa Nabawilita. So pia wakaqualify, lakini wakakuwa wanafunzi wangu. Mimi nikakuwa mwalimu, wakakuwa wanafunzi wangu. So nika act to my level best. Kwa hiyo nafikiri unakumbuka hiyo kama uliona kwa, hata saa hizi ukitaka kuona unatafuta tu Viusasa, tafuta Teacher Kimnai. So wakaniona sasa kwa Inspector Mwala, wakaona ile seriousness yangu wakati niko mwalimu. Wakaona hapa tutachukua huyu jamaa akuwe OCPD. Sababu macho ni kali, nikiwa wakati niko kali ni kali. And you know I can fit anywhere. Nikiwa mwalimu naweza kuwa mwalimu ya ukweli. Nikiwa mzee, sasa hizi, ona saa hizi mimi ni mzee. Mpaka saa zingine nikichange nivae nguo zingine, watasema, "Huyu jamaa, kumbe huyu jamaa ni mdogo hivi. Tulikuwa nadhani ni mzee sana." So wakaniona hapo kwa Viusasa. Ndio nikaitwa kwa Inspector Mwala. Na nienda kuact direct, hakuna kusema nini. So nikaenda kwa Inspector Mwala.
Nikafanya hapo katika wakati nilikuwa kwa inspector, nikaitiwa tena kwa baba. Walikuwa wanataka manager. So umeona hiyo page inawekewa. Ndio manager sometimes najua anatakana mtu kali, a serious person. Nikapewa hiyo tena kama manager wa Papa Shirandula. Mimi ndio nilimwajiri kazi wakati alikuwa amefutwa. So ikaenda tu hivyo. So unapata referrals. Hata kazi hii ya MC huwa napata nakulia kwa referrals. Ninaenda kuperform kwa sherehe fulani, mtu anasema, "Ai, wakati nitakuwa na sherehe nitakuita." Alafu mtu mwingine akisikia rafiki yake ako na sherehe, anamwambia, "Bwana, uko na MC, nitakupea MC. Niko na the best MC, vile ameniona nikifanya kazi yangu." So hivyo ndio nilienda mpaka Mwala. Some referrals.
Okay, make sure unaendelea kusubscribe pale Kokos TV Kenya. Make sure unanifollow kwa kila social media handle. Kabla hatujaambia kwamba hii brush na hii kioo alitoa wapi na idea gani ikakuja akakaa na brush na kioo. So make sure una subscribe pale, make sure una click ile button. Then kila mahali nikiupload everything unahakikisha kwamba unapata ile message ama unapata ile notification kwamba nimeupload kitu ndani tutakuwa tunaendelea pamoja. So utuambie hii brush na hii kioo ilikuja aje juu kila clip naonanga uko nayo kwa mfuko hapo.
Hebu uliza tena.
Hiyo brush hiyo brush hiyo ka stick na hiyo kioo ilikuja aje idea ukaona tu sasa hii ndio sasa my nini?
Ngoja kwanza. Sasa hii kumbuka kwamba nilitengeneza hii kitu kwa setup ya familia, then kwa Kalenjin, especially Nandi, a typical Nandi, wale wazee wa kitambo kidogo na vile wanakaa, style ni hii, style ni hii, walikuwa wanaweka brush hapa, brush ya meno ndio hii, alafu kioo. I mean, hii ni kwa ruso, inaenda kwa ruso. So hii kwa ruso, wazee walikuwa wanatembea kidogo, unaona nywele ni kama imefanya nini, wanairudishia polepole polepole polepole. Hata hii ya mandevu, alafu hii ni kioo wanatumia kuangalia, unaona, wanaangalia hata meno na mandevu hiyo. So sana sana wakiangalia tu na hii kofia yangu ya seng'enge ni ng'ombe, wasee walikuwa wanapenda sana sana sana. So sababu nimeact kama mzee, najua inatakana ukae kabisa. That is why nikikutana na watu hawajui mi ni kijana ama mi ni mzee. Wakati tu nimevaa zile nguo zingine wanajua kumbe huyu jamaa ni kijana. So hizi vitu ndio inanifanya nikuwe ni fit kwa hiyo role ya mzee. So that is it in short. Yeah.
Okay, maybe sasa tuende kwa hii group yako mzima ambao mna acting pamoja. Juu unaona saizi mko pale Kass TV Kenya, mna acting dance iko pale kila Sunday.
Yes.
Okay, hii group mzima ama group mlifikaje kwamba sasa nyinyi mkapewa airtime pale Kass TV? Juu kuna a lot of nini content ambazo zinacreatiwa huku ground za wakale, lakini hawakuweza kufika pale wakapewa hiyo airtime. Nini ili boost sana mkapewa ama nini unique mnafanya ndio mkapewa ile airtime pale Kass TV?
Okay, thank you. Asante sana, asante sana. Umeuliza swali nzuri sana, na hiyo swali itaweza wasaidia wengine. Kwanza kabisa niliambia hii kitu nilianza nikiwa peke yangu. Wakati nimeona hii kitu itaweza make, nikawaita marafiki zangu wengine wawili, anaitwa Tarus pamoja na Keter Elisha. Nikamwambia hii kitu bana, na I mean, by the way, najua mtu anakuapproach, nimeona kitu umetengeneza, tunaweza tengeneza hivi. Sikuwa rigid hata na mimi, nikawaita nikamwambia tuongee, ndio tukaongea, tukasema hii kitu itaweza tupeleka mbali. Tukaongea na hao, tutaweza shoot hivi hivi, tukaongeza watu polepole, tukitaka role fulani tunatafuta mtu, tukitaka role fulani na nakumbuka hiyo yote tunafanya tu volunteer, eh. Hakuna penye tunalipwa, hakuna penye tunapata pesa. So tukafanya hivyo, tukagrow, tukaendelea, tunaongeza mpaka saa hizi tuko karibu, niko na actors karibu 10 na I think 17 na karibu 20 saa hizi, tukitembea polepole. Na nilianza tukakuwa watatu, nilianza peke yangu, tukakuwa watatu, tukakuwa wawili, tukakuwa watatu, tukapanuka, tukaenda. So chenye naamini ilifanya Kass TV wakatufanyia favor, it's because ukiona sana our setup na content yetu haina ile Najua nilikuwa nakwambia hiyo maneno ya mambo yenye tunachunga chunga mambo fulani fulani. I mean, my clip utaweza angalia na mtoto yako pamoja mkistart mpaka utumalize bila uoga. Kuna utaweza angalia na mama yako mzazi, utaweza angalia na anybody because tulichunga ile ya general yenye mnasemanga, inaitwa namna gani, it's fit for general exhibition ya kila mtu ataweza ona na haina mambo yenye italeta aibu. Najua sisi Wakale, especially Wakale wanachunga mambo na aibu sana. Kuna mambo huwezi sema, I mean, kuna mambo huwezi angalia na mama yako, kuna mambo huwezi angalia na binti wako, kuna mambo huwezi angalia na watoto wako. But with this one tuliweka yenye kila mtu ataweza ona. I'm sure hata wewe umeona na hakuna penye unaogopa ati "Ah, siwezi, ninaogopa kuangalia ataweza fanya mambo fulani hapo katikati yenye itaweza kutu mix mix hapa." So ninaamini tulijipata tu kama Kass TV wenyewe wanatu approach, wanatuambia tunataka hiyo hii nini yenu tu air kwa TV ya Kass. So nafikiri ni vile tu tulipanga na tuliweka kila kitu kakuwa sawa sawa. Yes.
Okay, kwa yule kijana pale pale ako pale nje, labda anajiambia kuingia Kass, kupewa airtime pale Kass ama TV yote ile, lazima ukuwe unajuana. Labda umwambie kenye hasa nyi mlifanya ndio mkaingia pale, ndio aielewe vizuri, ajue labda hakuna hata ile procedure ya kujuana ama ile procedure labda lazima utoe kitu kidogo, ndio unajua Kenya ni ya kitu kidogo, ndio ufike mahali pale. Labda umwelezee yule kijana ni nini hasa anataka kufanya ndio afikie mbali.
Ukweli hapo umesema. Nataka niwaambie hao vijana ama kila mtu mwenye unanuia labda uweze kupeleka products zako ziende kuwe aired kwa TV. Najua kwamba chenye wanaangalia ni ile hiyo maclips zako, is it iko sawa kwa kila mtu? Number two, content ina mafunzo kwa jamii, itaweza funza jamii chochote? Ya tatu, yes, I think that is the key things, eh. Ya kwanza kabisa ni ile iko sawa kwa kila mtu. Namba mbili, itaweza kuwa na mafunzo. Is the content rich? Itaweza kuwa ina baada ya, but because hatuwatch peke yake tucheke, but mwishowe tuwe na what do we call, na mafunzo fulani, because ukiangalia kwa hizi clip zangu zote, at the bottom line utaona kwamba kuna mafundisho fulani. So vijana na mtu yoyote ambao uko pale nje yenye kwanza, nataka nikanushe na nikatae katakata kwamba kwa hizi ma media houses lazima upeane kitu ili products zako ziweze kuonyeshana. No, hiyo ni uongo. Tengeneza kitu quality. In fact not even quality, tengeneza content mzuri yenye watu watakutafuta. Hata wewe mwenyewe ulipiga simu ukaniambia unataka kuja kwangu because umeangalia kitu kwangu, si ndio? Sijakuita? Yes, umeona wewe peke yako ukuje uchukue story yangu because umeona, umenifuatilia ukaona huyu jamaa ako na kitu yenye tutaweza ambia watu wengine. So kwa wale vijana, tengeneza kitu mzuri yenye iko na mafunzo, yenye iko funny and I think utatafutwa. Si ati wewe utafutane, utatafutwa.
Okay, labda tuingie sasa kwa ile group yako ambayo mko, umeniambia mko sahi around 20 people, mnafanya pale zile clips.
North Rift Films.
North Rift Films, yeah, exactly.
Yes.
Nilikuwa sije Yeah.
North Rift Films.
So labda uniambie kwamba au si sasa ukiangalia hadi that time ulikuwa unafanya peke yako na sasa uko na group mzima yenye ambayo mnafanya sasa a full production ambaye sasa ime keep impact mpaka sasa kila mtu anaipenda kuiangalia na pia hata imefika wakati mnapewa airtime. What is the impact of kufanya kazi na hawa watu wote?
Yes. Asante sana. Kuna tofauti mingi sana. There is a very big difference wakati nilikuwa peke yangu na vile nimeita watu. You know, shida Mr. Cornelius, eh? Shida ni watu kuwa rigid, that rigidity. Mtu anadhani nikiwaita watu wengi hapa, labda pesa yenye ningepata, labda kama kuna pesa itaweza kuwa kidogo, maanake tumekuwa wengi. But ni mzuri kama mmekuwa watu wengi because ideas, ideologies, kuna mtu atakuwa na, because labda si mimi ni Kipseon Arap Manyur, labda nataka pipi yangu sasa, like si mimi na act na Chepkor sasa. Sasa si hauwezi kuwa bwana at the same time kuwa pipi, Na kwa hiyo familia lazima kuwe na watoto. Naona vile inapanuka pole pole. Hiyo lazima kuwe na watoto because setup yetu ni ya nyumbani. So setup ya nyumbani lazima iwe papa, mama na watoto. Bas, alafu kwa hiyo nyumba si lazima kuwe na majirani kama kina Arap Saurei, kama kina Arusei. Ya, kuna watu wa fitina. Hii ya kawaida ya village, eh. Kuna wenye wana fitina kama Seli. So Seli ni mtu wa fitina tu, akisikia kuna mambo mzuri mahali lazima akuje akue aingie hapo na aharibu maneno. So ninaona vile tumekuwa wengi ndio mzuri sana. Wakati Seli, for example, wakati Seli alianza kuact mahali hapa, watu walimshutumu sana sababu chenye alikuwa anaongea watu hawakuwa wamemshika Seli kuwa ni mama ya fitina ya village, na inakuanga kwa village. Nikwambia tulitengeneza tu home setup. So wakati Seli alianza watu waliongea negative sana kwa comments, but saa hizi Seli anaongoza. Hata saa hizi tulimrate kwa hii North Rift Films yetu the comedian of the year. Alichukua manake views page kuna Seli, unaona views ina shoot mbaya sana, na Seli wakati ile walikuwa negative about her. So na unajua to break the monotony, eh? Sasa ikiwa unaangalia Kipseon kila siku, Kipseon haiko via Kipseon. So at least ukienda ingine hata Kipseon akosekane kidogo, but Seli akue. Ingine Kipseon akosekane kidogo na Arap Saurei akue. Siku ingine Arap Saurei akosekane na Seli, you know that. Hiyo itakuwa ni kama kutengeneza kuongeza ladha kwa hiyo comedy yetu. So that is it. Tumefurahia vile tumekuwa wengi, hata tuna enjoy sana. Na tutaweza ongeza ongeza because kwa hii mwaka tunatarajia hata tuongeze watu ikiwe wengi kidogo, haina neno. Na vile vile hapo tutakuwa tumejenga vijana. Lengo langu na madhumuni ilikuwa ni kwamba nijenge watu. Si kila mtu anang'ang'ania legacy. Kila mtu anasema nataka niwache legacy yangu ni nini. So my legacy nataka nione kama I want to see people going through North Rift Films. Nikiona sasa Seli akijengeka, because Seli akianza watu walikuwa wanamkonga, walikuwa wanamkonga sana, but Seli sasa amejengeka. So, na ataweza pata kwingine. This is a platform yenye unakanyaga ukienda. So nikiona watu wameonda, nikisikia mtu mmoja kutoka North Rift Films ametoka labda ameenda Churchill, nikiona North Rift Films labda ametoka amepewa advert mahali na kampuni, hapo ndio raha zetu. That is actually that's my dream. Yeah.
Okay, umeangalia kwamba ungependa sana vijana labda wakuja wajiunge na nyinyi na wafanye kazi pamoja na nyinyi akiwa na ile talent ambayo anaweza sema anaweza fanya comedy ama anaweza fanya play juu. Kuna ule mtu hayuko si comedian but kuplay anaweza fanya play vizuri sana. Juu hapa Kenya tuko na films ambazo unapata mtu is not a comedian but anafanya stage play vizuri ama anafanya ile play vizuri.
Yes.
Labda nini hasa mnaangalia mtu kabla mjemweka pale, ama tuseme for example mimi nimekuja nataka sasa tufanye play na nyinyi, ama nataka kuingia certain character na nyinyi, nini hasa mnaiangalia then kabla mjaifanya hiyo kazi?
Yes, asante sana. Ukiangalia wote wenye wako kwa hii kwa North Rift Films, hakuna auditions tumefanyia watu. Kwanza ni mtu kupenda. Nikitembea mahali, sababu wengi nikienda labda function, baada ya function tukiongea na watu wananiambia ningependa sana nijiunge na North Rift Films. Naona niko na hiyo kwa roho yangu, you know that such person lazima nichukue namba yake na mimi naweka actor labda na jina lake. Wakati ninataka character fulani nampigia. Na mimi nauliza mtu unapenda wapi sana sana. Kuna mtu anasema napendanga penye wana acting vitu mbaya mbaya. Kuna mwenye anasema napenda kufanya kama pastor. Kuna mwenye anasema napenda kufanya kama fitina kama Seli. So huwa nina save na save kama ni mtu wa fitina, save actor fulani fitina. Actor fulani baba. Actor fulani vitu kama hiyo, pastor. So mambo kama hiyo ndio ninaangalia. Na mimi nawaita, in fact I'm in charge of that, eh. Mimi mwenyewe ndio nawa recruit wenye wana act na sisi hapa. So that is it. Huwa ninaangalia tu hizo. Hakuna kusema nini, hakuna kusema interview, sijui audition, hapana. Yes.
Okay, labda sasa okay, ile mtu amekuja, juu sasa ukisema hakuna auditions, kuna ule mtu lazima umjue anaweza fanya nini kabla hujamweka kwa clip.
Yes. Yes.
Lazima umjue huyu mtu, hata umwambie fanya kitu hapo uone vile anaweza fanya then so Maybe kuna panel ambayo labda mnakujaga mnaangalia, then huyu ana confirm juu suppose kama kila audition lazima kuna watu wawili watatu wanaangalia juu mmoja hawezi judge.
Yes. Yes.
Hata ukisema mmoja hawezi judge, lakini sasa kuna ile labda mtu aweze afanye kitu ndio at least aonekane anaweza fanya nini. Kuna time kama hiyo unaambia mtu jipange vizuri then kuja utuoneshe kenye unaweza fanya.
Now hatufanyi hivyo. Hatufanyi hivyo. Kama mtu tumemuita amepata role hapa, tumuita akuje hapa, tunampatia kitu inaitwa dry run. Tunajua dry run afanye bila without kamera. Na tunapatia hiyo role. Najua kwa audition zingine kama zingine tu siwezi sema, unaambiwa hapa uchekeshe watu na uchekeshe, hakuna watu unachekesha, na unajua kuchekesha watu unachekesha miti ama viti ni ngumu sana. Ndekana wakati unachekesha mtu unaanza na story fulani, unaona akismile, akismile unaongeza kidogo, you know such. Lakini hii yetu hatufanyangi hiyo, tunakupatia dry run. Role yako ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tunakukutanisha na mwenye una act naye, hebu tuende dry run, tunaangalia tunakwenda straight. Kama Seli for example, napenda sana kutolea story, I mean as example Seli. Seli akianza alikuwa akitapatapa kidogo kidogo, lakini you know with time unazoea, na hakuna mtu alizaliwa na hiyo, hakuna mtu alizaliwa na hii, labda watu kama mimi, wacha niseme tu nijitumie, wenye wako na talanta, ila talanta yao kabisa ni hiyo, ni hiyo ndio sasa itaweza enda direct, but with that one unajua kila kitu nakuwa used. So mtu umepewa role fulani. Seli akianza tulikuwa tuling'ang'ana na Seli kidogo kidogo, hata karibu tumtoe, lakini na alafu tena watu wakaongezea hiyo negative whatever the comments, lakini Seli alijikaza mpaka saa hizi anaongoza. Watu tunapata comments nasema hii clip bila Seli bwana hatufurahi, tunataka Seli, watu wanataka Seli na Seli ni ule. So that is it. Mtu tukishaita mtu anashika laini, sio ati lazima because sababu ako na what do you call passion, ndio mtu ako na passion, mtu ako anapenda kwanza yeye mwenyewe because ninapo nikwambia tukikutana tu mtu namuita actor na alafu namuuliza unapenda kuact wapi, anasema napenda kuact mahali kama hii. So actor fitina for example, actor pastor, actor mdosi, unapenda kuwa mdosi. So wakati nahitaji mdosi nitampikia ule actor mdosi. Wakati nataka mtu kama pastor naita actor pastor, na wakati nataka actor daktari, actor daktari. So hivyo ndio tunafanyaga.
Oh, script nani anawaandikianga?
Now asante sana vile nilikwambia vile nilianza tukakuwa wawili tukakuwa watatu. So mtu mwenye ya kwanza ni producer ambaye ni Silas Tarus. Scriptwriter ni Elijah Keter. Nakumbuka kwamba yeye ni reverend, eh? Is a priest. Reverend Elijah Keter. Yeye ndio our scriptwriter. Yeah.
Okay, labda maneno za mwisho tunapoenda kumalizia. Mnajiona wapi miaka zinazokuja kama Rift? Imesema Rift, North Rift, North Rift Films.
North Rift Films. Yeah.
Mnajiona wapi miaka ambazo zinakuja ikiwa 5, 10 ambazo zinakuja mnajiona wapi?
Yes. Asante, ni swali nzuri. Majaliwa tungependa kila mwaka tuwe na improvement. Nilikwambia tulianza na kamera moja. Tulianza na kamera moja, tunaenda polepole, saa hizi tukaenda kamera mbili, saa hii tuko kamera tatu. Yenye tukishoot tunashoot kabisa. So bado tunaji-equip kidogo, but kwa hizo miaka 5 tunataka tuwe hata tumeenda hata kama ni international. Tunataka kutoa kabisa movie, we are planning to toa movies. Alafu to spread all over kwa hii radio, I mean TV stations, tuwe at least angalau tupate moja mbili, alafu na tuende internationally. Hiyo ndio lengo letu. Alafu vile vile tungependa because hapa kwetu our region, that is North Rift region, North Rift and South Rift bado iko virgin kwa mambo na films. So tungependa in the next 5 years tuwe tumefikia kila mahali, na vile vile vijana tumekuza hizi talanta ya vijana wenye wanapenda uigizaji na mambo ya comedy, iwe at least imeonekana, tumejulikana kwamba tutaweza fanya North Rift, sio ati wamejulikana North Rift na South Rift sio ati wamejulikana kwa mbio peke yake. Tunataka vile vile tujulikane kwamba tuko kwa what do we call, kwa film industry. Yeah.
Okay, thank you. Naona kuna nia sana ya kukuza vijana. Hata mimi naona sasa nitakuja, nitakwambia naweza act wapi tufanye.
Yes.
Okay, labda maneno za mwisho kwako, na labda ni vizuri pia upeane pale handle zako, ni ule mtu labda hajai kukuona juu labda wengi, kuna wengi labda leo wamekuona ukiongea Kiswahili mara ya kwanza, wamekuzoea ukiongea Kikalenjin, so labda wangetamani kujua penye unaweza patikana, kukiwa ule mtu labda aelewi Kikale, ule mwingine wote labda angejua vile anaweza patikana, maybe upeane social media zako zote, then itakuwa vizuri.
Okay, asante sana. Thank you. Kwanza kabisa nimesema maneno ya mwisho. Kwanza kabisa ningependa niwapongeze na niwashukuru kwa kunitembelea siku ya leo. Asanteni sana na muwe mkikuja kila wakati. Pili, ningependa vile vile niwaombe vijana ama niwasihi vijana wetu na vile vile viongozi wetu waweze kwanza, waje nianze na vijana. Vijana kwanza wapende kufanya hii kazi ya uigizaji, manake iko na I mean, iko talent pays. Talent pays. So ningependa niwaambie vijana, tumia talanta yako. Kama talanta yako ni kukimbia, kimbia. Kama talanta yako ni shule, masomo, soma kabisa. Kama talanta yako ni hii yetu ya comedy na hii sarakasi yote hii, please fanya to your level best ili upate. Sio lazima tu uwe umesoma kwa hii maneno, hapana. Hapana. But sitasema kwamba usisome, tusome kwanza. Alafu pili, talanta. Talanta kabisa it pays. Nataka niwaambie vijana, talanta kabisa, tuitumie talanta zetu ili iweze kutusaidia. Ya pili ni kwa viongozi wetu, ni kwamba viongozi wetu hawajatilia maanane mambo ya talanta. Yes, kuna talanta zingine ambazo zimetiliwa maanane, but this one ya film industry na mambo hii, mambo yote hii comedy hii, yote hizi viongozi hawajatilia maanane. Ningeomba viongozi waangalie tu, sababu angekuwa wametilia maanane, tungekuwa na theater yetu hapa Eldoret, tungekuwa na theater Kapsabet, tungekuwa na this Kalenjin region, tungekuwa at least hata na moja, kama ni Eldoret, kama ni Nakuru, kama ni Kericho, kama ni wapi, angalau tuwe na hiyo. Like not South Rift si mbaya na music. Music angalau na nimeona viongozi ni kama wamesupport kwa upande huo. So hii ya comedy na hii acting bado. Bado. So nitaomba viongozi wetu watuangalie kwa hii mambo ya, sababu saa hizi hakuna support yoyote kwa serikali. Wanasikia tu hata mkipata na MP anasema, "Ah, asante, tunafurahia kazi yenu." Oh, unapata hata senator, nani, governor wanakuambia, "Ah, tunafurahia," but no support. No support. Sasa ukiambiwa tunafurahia na hakuna support yoyote, hakuna kitu bana. So watuwekee pesa yetu hapa ya kusupport, because tukitaka kitu kama gari, for example, kuna penye tunaweza act, nitakana gari kama ka Prado ama ka V8, you know. Najua for acting to become reality ama ionekane kama ni reality, nitakana vitu ya machinery ya kutumia wakati hiyo. Kama unataka nyumba kubwa, tungeprovidiwa kanyumba, tuende huko tuactie. Tukitaka gari kubwa ama convoy ya magari, tupewe magari hata na serikali, ama watu sponsor tupate magari mzito kama hiyo. So hiyo ni ombi langu. Sijui kama nimemaliza vile unataka.
Okay, hujapeana social media za.
Oh, yes.
So make sure ule mwenye anatazama pale. Amesema serikali, everybody mwenye yuko pale, tafadhali support content creators. Wako hapo kwa ajili ya kuwafurahisha, kufurahisha. Amesema kusema asante tu haitoshi. Asante hata kula asante. Lazima akuwe kuna mafuta ya gari, akuwe na transportation penye atafika. Na unapomsupport comedian yote ama content creator yote, unampea ile kuweza kulipa bills yake na vile kusupport familia yake, juu hata yeye mwenyewe ako na familia. So make sure una support content creators na everybody. So peana ile ni social media zako handles.
Nikikuongezea tu ndio nipeane hiyo social media, yani, nakumbuka wakati nilimaliza, nilikuwa KTN, tulikuwa KTN, tukakuwa na mchezo ingine ilikuwa na The Ultimate Challenge. Pale ilikuwa ni mashindano. Na hiyo mashindano tulikuwa tunang'ang'ania milioni 1. Kila team ya five people. So my team from Chepnoet home, tukatengeneza yetu team, tukaenda Nairobi. Every weekend tunaenda Nairobi, every weekend tunaenda Nairobi kushindania shilingi milioni 1. Na Mungu akafanya maajabu. Baada ya hiyo, na ilikuwa miezi 6 kwa KTN television, and we won. Tukachukua hiyo milioni 1.
Chenye tu serikali ilikuwa wakati hiyo walitutambua kama mashujaa. Ilikuwa Mashujaa Day. Tulichukua kwa hiyo wiki ya mashujaa. Tukafaulu, tukashinda hiyo milioni 1. So gavana mwenye alikuwa wakati hiyo wa Nandi alikuwa anaitwa Dr. Cleophas. Tukakaribishwa kabisa sasa kama heroes. We were among the heroes. But uitwe hero bila chochote, without any even a cent. Tukaitwa hero, tukatoka Nairobi all the way straight to Kapsabet. Ndio sisi tunakaribishwa ma heroes. Heroes from Nandi back because ilikuwa mchezo ya Kenya mzima na in fact my team, I was a team leader. We won it. But tukatambuliwa sawa, tukadhani hapa sasa tumepona. Tuko na ile milioni, naamini hatutakosa milioni hapa kutoka kwa hii kaunti. My friend, tulimaliza na kwenda nyumbani. Tukamaliza na tukaenda nyumbani. Hakuna kitu kingine. So ndio nilikuwa nasema serikali asante peke yake haitoshi, watusaidie, viongozi watusaidie. Wakati hii kazi ni ngumu, kamera is very expensive, hata unajua hata na wewe. Kamera hizo vitu yote, hata kwa accommodate hao watu wenye nawaita hapa, mimi mwenyewe nawalisha, mimi mwenyewe kwangu, chakula ya kwangu ndio nawalisha watu 20 kwambia. Wakati tuko shooting lazima I must take care of them. Niliwaambia tu wa sacrifice wenyewe wakuje tu na transport yao, sitaweza. Chenye ndaweza hapa ni kutengeneza chakula. So mambo kama hiyo, angalau tungekuwa na uwezo ya kifedha ndio tusaidie kwa hiyo laini. So asante sana.
Okay, kabla hujasema nini, umenikumbusha kitu kingine. The biggest challenge katika content creation ama comedy ni ipi?
Ni bas, ni hiyo yenye nilikuwa nimeanzia kwa kusema saa hizi. Kila kitu ni pesa, kila kitu ni pesa, kila kitu ni pesa. Because all our actors wangu, na nataka niwashukuru kwanza, hata mimi karibu nisahau kuwashukuru. Because nikiwahitaji wanakuja. And it is pure or completely volunteering. Wanakuja tu kama wamevolunteer. Transport ya kuja mpaka hapa sawa, wakurudi sawa. Ni ile tu challenge kwa hii mambo ni mambo ya fedha. Fedha. Hata wengine wenye tulianza nao wengine walisha jitoka sababu ya pesa. Hakuna pesa. Wanajua watu wengine wanadhani wanakuja hapa ukisha act ni pesa inakuwa. Hakuna. Niliambia mtu unajijenga wewe mwenyewe. For example, kama wewe ni MC, umeonekana kwa TV, umeonekana kwa social media, wewe unachapa kazi yako, najua inakupanulia boundaries, eh? So vitu vingi hapa ni kuvolunteer. So shida, challenge yenye tunapata ni hiyo, kununua machines, kufacilitate watu. Sometimes Mungu akitusaidia kidogo, saa zingine tunapata advert. Mtu akipea advert kidogo tunakawa kawa. Kidogo kidogo tunakawa. Sio ati nachukulia peke yangu. Advert kama for example, so let me wache niwataje na niwashukuru. Like Nandi Tea. Nandi Tea nimekuwa their brand ambassador for the last 6 months nikiwafanyia kazi. Na hiyo tukipata kidogo kidogo tunakaa wote. Tukipata kidogo kidogo tunakaa. Nimefanyia tamasha, nimefanyia Mfalme, that is Buffalo Millers, nikafanyia hao. Nimewafanyia ugali ingine tena naitwa Shwari, nimefanyia wengi wengi tu kidogo kidogo. So tukipata kidogo tunakuja kukawa kama Real Hospital, tumefanyia Top Hill kidogo, yeah, Top Hill Hospital kidogo kidogo tu kufanya hiyo. So nataka niwashukuru tena hao partners kwa sababu wanatusaidia pia vile vile hapo. So challenge ni hiyo, challenge ni mambo ya pesa, na vile vile challenge nyingine ni actors. Saa zingine actors najua ni vijana mambo, wengine tena ni working class, wengine sio working class. So mwingine hata tunaweza kuwa tumepatia role, fika katikati hapo labda ameajiriwa, ameenda mbali. So unajua utaanza actor mwingine tena na labda kulikuwa na continuity. So ina affect kidogo. So mambo kama hiyo kidogo kidogo tu na tunaendelea.
Na kama hatutamaliza leo, acha tutakuja interview ingine siku ingine. Okay, peana handles yako pale.
Okay. All right, all right. So kwenye Facebook tuna mbili, eh? Tuna North Rift Films Facebook na YouTube North Rift Films, na kuna Kipseon Arap Manyur. Tuko na mbili na yote ni moja. Kipseon Arap Manyur, Facebook, YouTube. I think that is the hiyo ndio tutaribia sana. Na namba yangu ndaweza peana because of kazi ya MC1. Yeah? Namba yangu ninapeana, naona uko free kupiga simu saa yoyote, labda nisiposhika mjana niko kwa function nyingine. Piga mimi sana sana saa 2 ya jioni, saa 2, saa 3 mpaka 10 iko sawa sawa. 0724 62 42 17, 0724 62 42 17. Hiyo ni Vitalis Kemei.
Asante sana.
Okay, sawa, tutaweka hizo numbers mahali pale juu umesema hizo namba za kazi, tutaweka pale then watu watakuwa wanakupigia anytime. So make sure unaingia pale una subscribe pale kwa Kipseon Arap Manyur, una subscribe pale kwa YouTube yake ama North Rift Films una subscribe, utakuwa umewasaidia, utakuwa umewalipia zile bills na pia utakuwa umewapromote waende kwa level ingine wanapopata pale zile likes.
North Rift Films.
Pia wale mabrand ma corporate na wengine watakuwa wanaingia wanawapea kazi. So make sure pia una subscribe pale Kokos TV Kenya, unanifollow hapa pale kila mahali Twitter, IG, pale kwa Facebook sana sana kwa my fan page. Make sure una click pale unanifollow, then every time nikiupload everything unasipata na itakuwa sawa na mubarikiwe sana.